Afadhali usikuwe na ujinga kama watu wengine. Huyu mwanamume alikuja kuomba msamaha. Alikuja kuomba msamaha au alikuja kukejeli au wazazi wawili? Kwa sababu bila anaomba msamaha, anaomba msamaha kifala sana. Bila anaomba msamaha, anaomba msamaha kijinga sana. Hakuna mtu naweza omba msamaha still ambao anaomba msamaha. Hata kama ako vipi. Anaomba msamaha kama mtu hana akili, anaomba msamaha kama mtu haoni mbele, anaomba msamaha kama mtu hajali, anaomba msamaha kama mtu hataki kujua. Bila anaongea mother in law yake, no respect. Anaongea drrrr, bru, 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 hana break. Bila anaongea na mama yake, anaongea bru, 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 drrrr, hana break. Kasuku. Sijaona mwanaume kasuku kama huyo. Mwanaume ni mtu kunyamaza, kusikiza, kufikiria what next. Hawa mama ni wazee, wamemshinda akili 100 by 100. Hawa mama ni wakonge, wamemshinda akili 100 by 100. Hawa mama wameona mbali, lakini mtoto wao ni mjinga ya kupindukia. Hata mama yake anasema, hata ukizaa malaya ni wako, hata kuzaa mlevi ni wako, hata kuzaa mkora ni wako, hata kuzaa mjambazi ni wako, hata kuzaa mwizi ni wako. Huyo ni mama ya Boniface anamwambia Boniface hivyo. Na ni kweli, umezaa mjinga bado ni wako tu. Yeah. Na naulizwa swali mzuri sana. Wewe umekuja kuomba msamaha. Msamaha inaolema hiyo. Wewe unakuja kuomba msamaha kwa mother in law umemkosea na yeye mtoto wake. Wewe unaanza kusema bila muwasaidia. Unaanza kusema bila unawalisha. Umeanza kusema bila unawapea pesa. Umeanza kusema unataja nini? Hizo vitu unataja kama wewe ndio umekosea. Wewe ndio umekosea watu, unataja vitu kwa nini? This man, kitu anaona kwake ni wealth yake, yani pesa bila anatumia au kitu amenunua. Hizo ndio vitu ambao iko mbele yake. Kwa sababu mimi najua hata kama uko na pesa iko vile unaongea. Hata kama huna pesa iko vile unaongea. Huyu mwanamume vile unaongea haeleweki. Iko very stupid. This man is very stupid. Ni mjinga sana. Sijui ni mjinga ya kuzaliwa, sijui ni mjinga ya kusoma, sijui ni mjinga ya kurokota, sijui ni mjinga ya kutumiwa, sijui ni mjinga ya kuiga, sijui ni mjingaje. Tumbo kubwa, akili ndogo. Tumbo kubwa, tabia hakuna. Tumbo kubwa, heshima hakuna. Tumbo kubwa, jamaa anakaa nguruwe, anakaa kama warthog, anakaa kama ndovu. Afikiri anaongea na kila nani? Ajue anaongea na wazazi. Ajue anaongea na wazazi. Na hizo pesa zake anaringa. Ajue dunia ni duara. Wewe sahii aoni nani bila mishota mpaka ameenda majengo na tujui kama hiyo video ni ukweli. Anaitwa Kolo, anaitwa Colonel nani Mustafa. Ule mwimbaji Mustafa. Huyu jamaa bila anafanya vitu au bila anafikiria haifai kabisa. Haifai. Lazima think twice. Ndio vitu zake ileweke. Hapa hakuna msamaha amekuja. Hapa amekuja kushow up. Hapa amekuja kupretend. Kwa sababu akitaka kuomba msamaha, anaenda na wazazi, anaenda na wazee. Hata angetuma mama yake ndiye aende aongee na mama ya Purity. Hata angetuma mama yake ndio aende aongee na nini? Purity yake. Ndio yeye baadaye aende. So anajichomea hapa. Anakuja mwenyewe na hana kitu ya kusema wala hana kitu ya kuadd up. Wanaume, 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 fikirieni ukienda kufanya vitu zingine. Ulizanga marafiki ukienda kufanya vitu zingine. Ulizanga wazee ukienda kufanya vitu zingine. Ulizanga wale wako na age kukuliko kwenda kufanya vitu zingine. Usiende mahali unajiaibisha.
Kama huyo amekuja hapa kujiaibisha vibaya mbele ya wazazi wawili. Haifai kuja kujiaibisha hivi kwa sababu uko na hela, kwa sababu uko na pesa, kwa sababu uko na kitambi, kwa sababu uko na mdomo, kwa sababu uko na nguvu, kwa sababu uko na ujinga, kwa sababu uko na kumbafu, ndio unakuja kuongea mbele ya watu. Haifai kabisa, haifai. Na watu wakuwe na heshima. Like the video, share the video, support the channel.